Karibu sana katika Mshikemshike Viwanjani. Naitwa Fatma Abdullah Chikawe. Kama kawaida, tuanzie na timu yetu ya soka ya taifa ya Tanzania, na nikuarifu kwamba msafara wa kwanza wa timu ya soka ya taifa Tanzania umeondoka leo jioni kuelekea huko Kigali, tayari kwa mchezo wake wa kimataifa kirafiki utakaochezwa Oktoba 14 mwaka huu dhidi ya wenyeji Rwanda the Amavubi. Msafara huo unajumuisha wachezaji sita, kocha msaidizi Juma Mgunda, kocha magolikipa na daktari wa timu, huku msafara mwingine ukitaraji kuondoka kesho asubuhi. Mgunda amewataka Watanzania kuiombea heri Taifa Stars, huku mshambuliaji Simon Msuva yeye akizungumzia kutokuwepo kwa nahodha Mbwana Ali Samatta kwenye mechi hiyo dhidi ya Rwanda.
Mtuombee dua kwa sababu tunaenda kucheza mechi mbili. Ya kwanza ni ya Rwanda ambayo ni ya kimataifa, ambayo mwisho wake tutaongeze, tukifanya vizuri tuongeze alama katika ranking za FIFA, lakini itakuwa ni mechi yetu ya majaribio kujipima kuona nini tunaenda kufanya CHAN, mechi ile yetu ya marudiano na Sudani. Kwa hiyo utaona maandalizi yetu tumeyachanganya kwa pamoja, na mechi hii itakuwa ni mechi ya majaribio ili tutapokwenda kule Khartoum tuende tukafanye kazi ambayo tumetumwa na Watanzania. Kwa hiyo tunaomba dua zenu na inshallah tuko pamoja na Mungu atajalia kheri.
Hali ya hewa haitotusumbua hata kwa tunapoenda, kwa sababu hali ya hewa ya Rwanda, nafikiri hata hali ya hewa ya Sudani pia sio mbaya sana, ni kama kwetu, ila tu kwa sababu imebadilika kwa ajili ya mvua, ila hamna baridi. Mwalimu anajua atatengeneza kitu gani kwa pale mbele, lakini Samatta pia ni mchezaji muhimu sana kwetu, na ukizingatia ni captain. Kwa hiyo uwepo wake kwetu kwanza ni anatupushi, kuna motivation fulani anatupa sisi wachezaji. Unajua captain ni captain tu kwenye timu, lazima atakuwa na kitu fulani tofauti. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunaliheshimu hilo, na kutokuwepo kwake yeye pia kutoka kuna pengo ambalo tumelizoea yeye kumuona yupo, lakini pia kwa upande fulani mwalimu yeye anajua atalisolve vipi hilo, na ukiangalia sisi wachezaji tuko wengi wa mbele, kwa hiyo ataangalia mtu gani ambaye anaweza akafiti kuna nafasi ya Samatta, basi ataliplace nafasi ya Samatta, basi tutafanya kazi ile ambayo tumetumwa na taifa.
Simon Msuva huyo mshambuliaji wa Taifa Stars akizungumzia kuelekea katika mechi yao dhidi ya Rwanda, lakini kubwa akigusia kukosekana kwa nahodha Mbwana Ali Samatta. Tuangazie mengineyo. Mabingwa wa soka Tanzania bara Simba Sports Club wenyewe wameendelea na mazoezi uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, kubwa wakijiandaa na mechi tatu za kirafiki. Usisahau Jumamosi hii watakuwa wanakabiliana na Bandari FC ya Kenya na baadaye watasafiri kuelekea Kigoma ambapo watacheza michezo miwili katika uwanja wa Lake Tanganyika, wakianzia na Mashujaa FC Oktoba 14, lakini pia mechi nyingine ni ile na Aigle Noir ya Burundi Oktoba 16. Mvula Hassan na maelezo ya kina.
Meneja wa Simba Patrick Rweyemamu amesema hali ya kikosi kwa ujumla ni nzuri, huku wachezaji wengi wakiwa wamewasili mazoezini isipokuwa nahodha John Bocco anayesumbuliwa na majeraha pamoja na baadhi ya wachezaji ambao wameitwa katika kambi ya timu zao za taifa.
Kikosi kipo kamili kwa wachezaji waliokuwepo, ukiondoa wale wachezaji ambao wameitwa kwenye national team. Lakini wachezaji wote waliobaki wako kamili except mchezaji ambaye kwa sasa ana majeruhi lakini ameanza kurecover kidogo kidogo ni captain wetu John Raphael Bocco. Kwa maana hiyo tunaendelea kufanya mazoezi huku tukiwa na mechi za kirafiki. Mechi za kirafiki, intention yetu kubwa ni kwamba tuendelee kupata ile attitude yetu ya kimataifa, kwa maana ya kwamba ule mfumo ambao tulikuwa tuliutegemea mwaka huu tuendelee nao regardless kwamba tumetoka kwenye preliminary round kwenye mashindano ya Champions League. Sasa tunadhani ni muda sahihi vile vile kila tunapopata nafasi tuweze kucheza mechi za kimataifa.
Katika hatua nyingine, Rweyemamu amesema licha ya mvua inayoendelea kunyesha jijini Dar es Salaam haitawazuia kucheza michezo ya kirafiki ambayo ni mwendelezo wa kutafuta muunganiko bora zaidi kwa kikosi chao.
Ukiangalia licha ya uwanja, ufikaji wa sasa hivi barabarani, mazingira yenyewe ya sasa sio rafiki, lakini hatuna jinsi. Nadhani tunaomba Mungu tu kwamba siku ya Jumamosi, kwa maana ya kwamba ya siku yenyewe ya mechi, labda tupate labda tuseme mvua itupe udhuru kidogo, lakini ili watu waweze kupata burudani, waweze kufaidi kile kiingilio chao ambacho wamekilipia, na vile vile waweze kuona kikosi cha wachezaji ambao wengi wao nadhani walikuwa hawakuwaona. Utakuwa muda mwafaka sana kuwaona kwa wakati huu.
Kwa hiyo na imani Mungu atasaidia siku hiyo ya Jumamosi tunaweza tukachezesha kikosi ambacho kipo na watapata burudani. Hii changamoto ya mvua ni kweli ni changamoto kubwa, na unaona hata pichi kwamba inakalisha maji. Kwa hiyo ni kitu kimoja vivyo cha kujifunza kwa wahusika kuhakikisha kwamba angalau wanaweza kusaidia kuondokana na hii kadhia ili angalau hii swala la pichi liweze kufanyiwa marekebisho vile vile.
Naye daktari wa Simba Yasin Gembe ameweka bayana hali ya nahodha John Bocco, Shomari Kapombe na golikipa Ali Salim.
Bado tuna majeruhi ya Bocco na Shomari Kapombe ambaye ana maumivu kiasi. Golikipa alivyotoka timu ya taifa Serengeti, amini Ngorongoro, Kenya, alipata maumivu ya bega, kwa hiyo yuko katika mazoezi maalum kwa sasa, lakini itachukua muda mrefu atajiunga na kikosi. Mimi naona so far tunaendelea vizuri sana sana tunamkosa mchezaji wetu Bocco ambaye tunafanya kila aina ya jitihada arejee mapema iwezekanavyo uwanjani.
Mbali na michezo ya kujipima ubavu kwa wekundu wa Msimbazi, Oktoba 23 mwaka huu watachuana na Azam FC katika mechi ngumu ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania. Mvula Hassan, Azam Sports, Dar es Salaam.
Baada ya wakilishi pekee wa Tanzania kimataifa Young Africans kuwajua wapinzani wao ama kupangwa kucheza na Pyramids FC ya kule Misri, hatua ya mtoano kombe la shirikisho barani Afrika, uongozi wa klabu hiyo umetangaza njia kabambe maandalizi ambayo wanaamini yatawafanya wao wapate ushindi kwenye mechi ya mkondo wa kwanza ikichezwa hapa Oktoba 27. Tupate undani wa taarifa hiyo.
Ofisa uhamasishaji wa klabu ya Yanga Antonio Nugaz ametamba kwamba wao hawaidharau wala kuiogopa timu tajiri ya Pyramids FC, hivyo wapo tayari kuingia vitani kusaka nafasi ya kucheza hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Sisi kama Yanga hatudharau, hatuchukulii poa, hatuoni kwamba ni timu ndogo ndo kwanza inashiriki, hatuidharau kwa kuona kwamba ile timu sijui iko hivi iko vile, na hatutishwi na vigezo vya investment, sijui ina thamani ya dola milioni ngapi, dola milioni ngapi, sijui fulani kasajili. Kwa bahati mbaya mpira unachezwa uwanjani, hauchezwi kwenye maneno. Kwa mantiki jinsi ilivyo, Pyramids tumewapokea na tumefurahi kwanza kupangiwa na timu kutoka Masri, kwa sababu janja janja zao tunazijua, tuna uzoefu nazo na namna ambavyo ya kwenda nao sawa, tutakwenda nao sawa. Wao kama ni wapya, sisi tunaambia sisi kwenye shirikisho tupo na inshallah tutakuja kuwafanya vibaya, na mechi tutahakikisha inaishia Dar es Salaam.
Katika hatua nyingine, Nugaz amesema Yanga itacheza michezo miwili ya kirafiki dhidi ya Friends Rangers Oktoba 12 na Oktoba 16 itacheza na Pan Africans, ikiwa ni maandalizi ya kujiweka fiti kuelekea mechi zijazo.
Katika kuelekea mchezo na Pyramids hapa kumetokea ithibati ya mechi za kirafiki mbili. Ya kwanza ni Friends Rangers tarehe 12, si ndio? Tarehe 12. Ya pili ni tarehe 18, 16, tarehe 16 ni Pan Africa tunacheza nao. Lakini hii to be announced more kwamba je, itafanyika kwenye open venue ama ni closed venue, tutawaambia kutokana kwamba mwalimu aliacha misingi taratibu ya kwamba timu itrain hiki na timu hii itasaidia kwenye kujenga hiki na mfumo utakuwa huu, kwa mujibu wa kukijenga kipi ili kuthibitisha formula ipi. Na yeye mwalimu Mwinyi Zahera Master ndio kasema kabisa kwamba nataka kucheza na Friends Ranger nipate Pan Africa ili nijenge hiki, niweke hiki na niweke hiki. Na msichukulie poa, msichukulie poa kabisa. Friends Ranger ni very competitive game tunapopiga nao, na inajulikana wanawatoa sana jasho wanapocheza na timu nyingine, inajulikana kabisa ni watu wa shoka.
Kwa upande wa ofisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli amezungumzia kitendo cha baadhi ya wanachama wa klabu hiyo kulalamika kwenye vyombo vya habari juu ya sakata la mlinzi wao Andrew Vincent ambaye amegoma kuichezea timu hiyo akidai fedha zake za usajili.
Swala la mkataba, katiba ya Yanga haijaeleza kwamba tuchukue mkataba tuupeleke kwenye vyombo vya habari ili wanachama wausikie. Wanachama wakitaka kuhoji masuala hayo, kuna mikutano maalum ya wanachama ambayo watakuja ndani, watahoji, watapewa majibu. Mikutano ya ndani ya wanachama ambayo imeainishwa kikatiba. Na kama si hivyo, kwenye katiba pia mwanachama amepewa privilege ya kuja kuhoji au kuja kuuliza hapa klabuni, sio kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo hawa wanaokwenda kwenye vyombo vya habari kuzungumza au kuhoji kuhusu mikataba wako nje ya utaratibu wa katiba ya Yanga. Na tunawaomba, kama tunawaambia, kama kweli wana nia nzuri na Yanga, basi waje klabuni, wafike hapa, watamkuta katibu hapa, watapewa utaratibu.
Kama watataka kusoma mikataba watasoma kama inaruhusiwa wao kusoma, au kama kuna taarifa ambazo wanataka kuzipata basi channel maalum au utaratibu maalum utafuatwa ili wao waweze kupata hizo taarifa wanazozihitaji.
Huu ni wakati wa mashabiki wa Yanga na wadau wote wa soka kuiunga mkono Yanga katika mashindano ya kimataifa, kwa sababu wakiingia hatua ya makundi ya kombe la shirikisho watapata pointi ambazo ni muhimu kwenye hatma ya Tanzania kuendelea kuwa na timu 4 kwenye mashindano ya CAF kwa misimu mingi zaidi, huku tukiombea wapinzani wetu walio nyuma yetu kwa pointi wafanye vibaya.
Naam, huu ni Mshikemshike Viwanjani, naitwa Fatma Abdullah Chikawe. Mara nyingine tena katika makala yetu hii ya michezo Mshikemshike Viwanjani. Jina langu ni Fatma Abdullah Chikawe. Tuangazie mengineyo tulionayo. Mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ya shirikisho la soka Tanzania TFF Malangwe Mchungahela yametangaza uchaguzi mdogo wa bodi ya ligi Tanzania ambao utafanyika Disemba 7 mwaka huu ili kujaza nafasi 6 zilizo wazi. Akizungumza na waandishi wa habari, amezitaja nafasi zinazowania huku zoezi la kuchukua fomu likifunguliwa tarehe 12 na kuhitimishwa tarehe 16 mwaka huu.
Nafasi wazi za wajumbe wa wawakilishi wa vilabu vya ligi kuu kuna nafasi 3. Alafu kuna wajumbe wa wawakilishi wa vilabu vya daraja la kwanza kuna nafasi 2. Alafu kuna mjumbe mwakilishi wa vilabu vya ligi daraja la pili. Kwa hiyo zote kwa ujumla wake zinafanya nafasi zinakuwa 6. Kwa hivyo uchaguzi huu utafanyika tarehe 7 mwezi wa 12. Na mchakato wake ndo tunaanza leo tunatangaza. Sasa naomba niwasomee kalenda yenyewe ya uchaguzi. Tarehe 10 mpaka 11 mwezi wa 10 mwaka 2019, maana yake leo mpaka kesho tunatangaza mchakato wa nafasi zinazogombewa ambazo nilizozitaja. Tarehe 12 mpaka 16 mwezi wa 10 mwaka 2019 kuchukua fomu kwa wagombea na mwisho tarehe hiyo 16 wanazirudisha. Tarehe 17 mpaka 19 mwezi wa 10 mwaka 2019 kutakuwa na kikao cha mchujo wa awali na kuandika barua kuwajulisha wagombea juu ya mchujo wa awali matokeo yake.
Naam, ni kuelekea katika uchaguzi wa bodi ya ligi TPLB kuziba nafasi ambazo zimeachwa wazi, nafasi 6 hizo. Na kama ambavyo msikia mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi akizitangaza, ni zile ambazo pia zinaanzia na ligi daraja la kwanza uwakilishi huo. Mengineyo, mataifa manne ya ukanda wa Afrika Mashariki yataingia viwanjani jijini Arusha katika mashindano ya mpira wa wavu ikiwa ni sehemu ya kuadhimisha miaka 20 ya kifo cha baba wa taifa la Tanzania hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini undani wa taarifa hiyo naye Ramadhani Mvungi.
Mataifa yatakayoshiriki mashindano hayo kwa timu za wanaume na wanawake ni Kenya, Rwanda, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wenyeji Tanzania.
Chama cha Mpira wa Wavu Tanzania tumekuwa tukimwenzi Mwalimu Nyerere ambaye ni baba wa taifa kwa kuadhimisha kumbukumbu yake kwenye kila mwaka kwa ajili ya kwa mashindano yetu ya mpira wa wavu kwa mashindano ya kimataifa. Kwa mwaka huu Tanzania hapa Arusha tuna jumla ya nchi 4 ambazo zimejitokeza na clubs zao zimeshiriki kwa ajili ya kuadhimisha kumbukumbu hii.
Halmashauri Jiji la Arusha chini ya mkurugenzi wake Dr. Maulidi Madeni, mashindano haya yatafanyika kwa ufanisi kwa kiwango cha hali ya juu sana. Tungewaomba wageni na wenyeji wote wa Arusha waelekee katika viwanja vya ICC Impala kwa ajili ya kushuhudia mashindano haya ya kumwenzi baba wa taifa Mwalimu Nyerere.
Katika mashindano hayo timu 10 za wanaume na 8 za wanawake zitachuana ikiwa ni mwaka wa 19 tangu kuanzishwa kwake.
Tumekuja kwa ajili ya Watanzania ndugu zetu, kingine tumekuja kupambana ili tuchukue kombe.
Tuweza kujipanga vilivyo na natumai kwamba tutaweza kushinda tena kwa mara ya pili mwaka huu.
Mashindano hayo kwa mara ya mwisho yalifanyika jijini Dar es Salaam na nchi ya Kenya kuibuka mabingwa kwa timu ya wanaume na wanawake. Ramadhan Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Na tukuombe radhi kidogo kwa changamoto hiyo ya usikivu hafifu kwa baadhi ya mahojiano kwenye taarifa hiyo. Lakini mashindano ya mpira wa wavu ambayo yenyewe pia yanatarajia kutimua vumbi wilayani Babati mkoani Manyara mwezi Oktoba mwaka huu katika uwanja wa Kwaraa, lengo likiwa ni kuibua na kukuza vipaji kwa vijana. Helen Kawiche na undani wa taarifa hiyo.
Mpira wa wavu katika mkoa wa Manyara bado umeonekana kufifia kutokana na kutopewa kipaumbele, ambapo kuelekea mashindano ya mpira wa wavu ngazi ya wilaya, baadhi ya wachezaji wa mpira wa wavu kutoka timu ya The Dream wanasema mashindano hayo yatasaidia kuendeleza vipaji vipya ndani ya mchezo.
Mimi nafikiri kwa mchezo huu ambao tunatakiwa tuanze, inaweza kupatikana na vipaji vingine vizuri vipya pia inaweza kupatikana kupitia mchezo huu wa mpira wa wavu, na ningeendelea tu kuwashauri tu kwamba viongozi wa serikali pia waendelee kusapoti huu mchezo kama mchezo mwingine.
Kwa sisi hapa Babati, mchezo wa volleyball kweli unapuuziwa, sio kusahaulika. Huwa unafahamika ila wanatupuuzia. Sasa michezo mingine kama football, netball huwa viongozi wanatembeleaga sana, ila volleyball wanatusahau sana.
Paul Fiso ni mwenyekiti wa chama cha mpira wa wavu mkoa wa Manyara, anasema lengo la kuandaa mashindano hayo ni kutangaza mchezo huu ndani na nje ya mkoa wa Manyara.
Lengo letu kubwa hasa kwa mpira wa wavu ni kuhakikisha kwamba mpira huu unachezwa katika vitongoji na viunga vyote vya wilaya zetu na mkoa wa Manyara, si tu kuchezwa katika miji tu, lakini lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunahamasisha mchezo wa volleyball kuchezwa hasa kuanzia mashuleni na hata mitaa mbalimbali waweze kucheza, kwani ni mchezo mzuri, hautegemei kuumia wakati uko kwenye volleyball. Kama mpira wa miguu unaweza ukavunjika au ukapata injury kubwa.
Mashindano ya mpira wa wavu ngazi ya mkoa yanatarajiwa kufanyika mwezi Novemba mwaka huu. Helen Kawiche, Azam Sports, Manyara.
Timu ya taifa ya Senegali maarufu kama Simba wa Teranga wametoka sare ya bao 1-1 na Brazil katika mechi ya kimataifa kirafiki iliyochezwa leo jioni huko Singapore. Kocha wa Senegali Aliou Cisse anasema licha kwamba ni mechi ya kirafiki lakini kwake ni jambo zuri kutoka sare. Wakati kwa Brazil, Tite anasema hili ni miongoni mwa kama anguko hivi kufuatia kwamba Brazil wana ukame wa kupata ushindi katika mechi za hivi karibuni. Katika maisha ya kawaida, asikwambie mtu, kuna kitu kinaitwa pesa, na wengine wanaweza kusema pesa ni sabuni ya roho, lakini kuna wengine kwa wao pesa ni jambo ambalo ni kama option namba 2 hivi. Mzee wa kijiwe Jamal Abbas Dodi anathibitisha kwenye hilo.
Eh bwana, huyu mbona ananipa hela mimi bila kumuomba?
Ah, si ndo kaugaia tu.
Ah, sijamuomba mimi, sasa anipa hela.
Chukua tu.
Ah, nipaje hela bila kumuomba?
Ndo kabisa eti.
Ah, sasa nichukue ya nini mimi? Mimi nimemuomba hela huyu?
Si unda kula rojo bana wewe.
Ah, we. Sitaki hela bwana, mpe hela yake. Mbona nipe hela bila kuomba? Mpeni kameramani wangu. Kameramani wangu mpeni kameramani wangu.
Sio wewe.
Yule anaweza kachukua. Kitu gani wewe, kitu gani umependa kwangu mpaka unipe hela bila kuomba?
Maongezi yako tu.
Maongezi yangu mimi.
Unavyoongea tu.
Eh bwana, mbona nyinyi mko hivi Fei?
Vipi?
Ila ni ubui. Mbona mpo hivi?
Vipi? Kakumaindi jamaa huyo. Kakukubali.
Zanzibar ni njema, atakaye na aje. Ilikuwa Zanzibar hiyo katika mahojiano na Abdulaziz Makame. Anapewa pesa Dodi anakataa eti. Wallahi mtihani. Nikushukuru kwa kuwa nasi katika Mshike Mshike Viwanjani na kutakia usiku mwema.